Ebana, umeona HARMONIZE ambavyo anazidi kutekeleza ahadi zake.
Ya, bwana, nimeona na niseme tu kwamba huenda ni mapenzi ya dhati ndio yanamdrive mpaka kumfanya HARMONIZE aweze kutekeleza kile ambacho ameweza kukiahidi.
Ndio.
Hii yote tunaweza kusema inachangiwa na mapenzi.
Ndio.
Sio tu mapenzi, lakini HARMONIZE ana mapenzi ya dhati kama ambavyo tumeona akiwa amefanya vitu baadhi baadhi.
No.
Na sio mara ya kwanza kuweza kutekeleza kile ambacho amekuwa akisema.
Ndio. Ndio.
Alisema hata wakati amenunua gari ya kwanza tuliweza kuona kwamba aliweza kuruka akiwa anaielezea gari ile na kusema ni kwa nini ameweza kuinunua.
Ndio.
Na moja ya sababu aliweza kusema ni kwamba ilikuwa ni gari ya ndoto ya mpenzi wake, aliyekuwa mpenzi wake sasa.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kuahidi kwamba ataleta gari nyingine ya pili.
Ndio.
Lakini hatukuchukua muda tuliweza kuona gari ile ikiweza kuwasili.
Kuona gari pia inafika.
Kwa hiyo kwa HARMONIZE kuweza kutimiza ahadi limekuwa ni swala la kawaida kwake, kama ambavyo ameweza kufanya this time tena.
La kawaida kwake. Ndio. Moja kati ya kitu ambacho aliwahi kukisema HARMONIZE ni kwamba KAJALA ni mmoja kati ya watu ambao ni wacha Mungu, lakini ukiachana na swala la ucha Mungu, KAJALA pia ni mmoja kati ya watu ambao wana elimu ya utunzaji wa hela.
Ndio.
Ana uwezo wa kumanage hela. Akawa anasema kwamba endapo nikikuvuta na ukawa moja kati ya management team yangu, pengine tutaweza kutengeneza pesa nyingi, tutakuwa tukisafiri wote, lakini pia utakuwa unafahamu kile ambacho kinaingia na kile ambacho kinatoka. Na hii ikawa ni taarifa njema kwa mashabiki, most especially KONDEGANG FC na wale wote ambao wanashabikia hii kapo na wanaipenda na wanapenda kuona ikiweza kufika mbele. This time round ameweza kufanya kwa vitendo. Sasa tunamuona mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, pengine yupo anafanya kazi na nahisi tarehe 2 ndio itakuwa ni siku ya kureleasiwa rasmi, kama ambavyo watu wengi wanadai kwenye mitandao ya kijamii. Tutegemee KAJALA ataweza kumatch na ile timu ya HARMONIZE na kuweza kupiga kazi kama ambavyo amepangiwa na jeshi.
Ya, tutegemee hilo kwa sababu naamini kabisa KAJALA atakuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao wanaifanya kazi kwa weledi, lakini pia kwa moyo na mapenzi ya dhati, kwa sababu itakuwa ni kazi ambayo ya familia, lakini inamhusu yeye pia mwenyewe direct.
Kwa weledi mkubwa. Ndio. Kazi ya familia tunaweza tukasema. Yeah.
Kwa sababu kwa sasa tunaona tayari wamesharudiana, kwa hiyo kufanya kazi kutaongezeka, juhudi zitakuwa ni kubwa, sio tu kwake yeye, hata kwa HARMONIZE.
Ndio. Ndio.
HARMONIZE tayari ameshathibitisha hayo na kwamba ameshaahidi kwamba ataachia ngoma jingine na zitakuwa ni hit juu ya hit kutokana na kwamba kwa sasa ana furaha.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kama HARMONIZE yeye mwenyewe kama msanii ameweza kusema kwamba atafanya kazi nzuri, basi hata meneja au management yake ambayo itakuwa chini ya mwanadada KAJALA, basi itafanya kazi kubwa, itafanya kazi nzuri kuhakikisha wanapushi kila ambacho HARMONIZE anakifanya kiweze kufika mbali zaidi, lakini pia kiweze kuingiza zaidi, sio tu kwa ajili ya HARMONIZE, lakini pia kwa ajili ya watu wote, hususan timu nzima ya KONDEGANG na maanisha ya
Ndio. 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 Yeah. Hicho ni kitu kikubwa kabisa. Let us wait and see. Tuone kitu ambacho kita happen. Tunajua KAJALA pia kwa sababu mimi ambavyo namuona mtandaoni, namuona ni kama vile ni mwanamke ambaye hataki makuu na mtu.
Ndio.
Ni mwanamke ambaye ukimchokoza leo kukujibu direct inakuwaga ni ngumu kidogo kwake. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu wa hivyo kuweza kufanya naye kazi kutokana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa anashuhudia baadhi ya vitu, lakini anakuwa ni mtu sana wa kupokea, sio mtu wa kutoa.
Ya, ndio.
Na pengine huenda akaweza kumatch na ile timu ya KONDEGANG, Konde Music Worldwide na kuweza kumfikisha HARMONIZE kule ambako anastahili kufika. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wana doubt kuhusiana na penzi la HARMONIZE pamoja na KAJALA. Sasa hivi HARMONIZE anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Mara atatoboa pua, mara atachora kitu fulani, ataenda gym, atavaa sketi. Watu wengine wamekuwa wanamdai HARMONIZE kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanatumia wanaita bang kwa namna moja ama nyingine. Pengine labda hiki kitu hakitamkata KAJALA na kuweza kujihisi kwamba anaishi na mtu ambaye akili yake inaweza kubadilika muda wowote.
Mi nafikiria haitokuwa hivyo kwa sababu HARMONIZE, kama nakumbuka kwenye siku kadhaa zilizopita aliwahi kuposti na kusema hiki kichwa anaikiweza, hiki kichwa cha mimoshi anachokiweza ni yeye KAJALA.
Ndio.
Kwa hiyo naamini Kajala atakuwa ana usemi au atakuwa na say juu ya HARMONIZE.
Ndio.
Anao uwezo wa kumwambia staki kitu na HARMONIZE aka-appreciate kwa sababu ya tayari HARMONIZE ameshathibitisha kwamba mtu ambaye yeye anamsikiliza sana ni mwanadada Kajala.
Na HARMONIZE akaweza kukubali, eh? Ndio.
Kwa hiyo Kajala nayo option ya yeye kuweza kukubaliana na kile kitu au akaweza kukataa, lakini naamini kabisa HARMONIZE atakuwa tayari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huenda akawa anafanya vile, lakini pia kama MENEJA Kajala anaweza akasema kwamba ufanye, lakini in public usiweze kufanya vitu kama hivyo, kama ambavyo siku hizi tumekuwa tukimuona akienda gym, akirekodi video yoyote ile tunaona akiwa anavuta, akituonesha, akiposti kwenye Insta story akionekana anavuta.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri kama Kajala kwa sasa ameshaingia kwenye management ataweza kuvikemea, nafikiri HARMONIZE ataweza kuvifuata kwa sababu ya tunaamini kabisa anamsikiliza na anampenda.
Ndio. Ataweza kuvirekebisha na viweze kukaa sawa.
Kwa hiyo atakubali kurekebishika kwa sababu ameshathibitisha kwamba kichwa chake anayekiweza ni mwanadada Kajala.
Ndio. Anayekiweza ni mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, ambaye this time round pia ni mmoja kati ya mameneja wa mtu mzima HARMONIZE.
Ya.
Doubt ya watu wengi wa mitandao ya kijamii, Kajala akiwa MENEJA wa HARMONIZE, pengine mapenzi ataweza kuchanganywa na kazi.
Ndio. Ndio.
Hapa tunazungumza vipi?
Ya, wengi wamewaza hilo, lakini pamoja na hilo mapenzi yakichanganywa na kazi, lakini kwa Kajala tumekuwa tukimwona ni mtu tofauti, sio mtu wa kuendekeza sana mapenzi kazini.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nafikiri watafanya vizuri tu licha ya kwamba ni mapenzi, ila linapokuja swala la kazi nafikiri watafanya vizuri zaidi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na kwamba itakuwa inawapa motivation na nguvu za kuweza kufanya zaidi, kwa sababu wanajua wanafanya kwa ajili yao, lakini pia wanafanya kwa ajili ya timu nzima ambayo iko nyuma yao.
Ndio.
Wao ndio viongozi wao, watu watataka kuangalia wao.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakataka kuharibu kwa ajili ya manufaa yao wenyewe, bali watataka kufanya vizuri ili watu wengi waige mfano wao. Kwa hiyo hatutegemee mambo makubwa, tutegemee mambo mazuri kutoka kwa wawili hao.
Yeah. Bila shaka watakuja na kitu ambacho kitakuwa ni kama mfano wa kuigwa, ambacho kila mtu anategemea kuona kwamba wanakuja na product ambayo ni bora, kutokana kwamba HARMONIZE tayari kashamsifia Kajala kwamba ni mwanamke ambaye anaweza, lakini pia anajua ku maintain hela, lakini pia ni mcha Mungu na vitu fulani kama hizo.
Ndio.
Kwa hiyo Kajala anategemea pia hata kuwa mtu wa kuweza kumwangusha HARMONIZE kama ambavyo ameweza kumwagia sifa kedekede, most especially amekuwa akizimwaga sifa hizo public na kila mtu amekuwa anafahamu the way ambavyo amekuwa akimsifia kwamba ni mwanamke mwenye sifa zote, na tumeona the way ambavyo HARMONIZE ameweza kulia vya kutosha kwa ajili ya penzi la mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa mtu mzima Juma Lokole pia ni wakati ambao ameweza kuthibitisha kwamba HARMONIZE na Kajala wamesharudiana na anadai anayo picha ambayo wako sebleni.
Yeah.
Pengine hii ni issue serious au labda ni mmoja kati ya ambao wana speculate, hawana uhakika.
Tunafahamu kwamba Juma Lokole ni
Wadaku wale
mmoja wa watu ambao mwanzoni walisema kitendo cha HARMONIZE cha Kajala kuweza kurudi kwa HARMONIZE kitakuwa ni ngumu na hakitowezekana ya.
kwamba haiwezekani.
Lakini recent tumeweza kuona baada ya kuweza kurushiwa maneno na Stan Bakora aliweza kujibu na kusema kwamba wanataka kuifanya iwe kama kiki, kwa hiyo yeye anaweza akaiharibu na kuizima hewani, akimaanisha kwamba anayo picha ambayo tayari akionyesha yule wao akiwa sebleni, hatujui ni sebleni kwa nani, ila inaonekana tayari wawili hao wanawasiliana na wanaonana mara kwa mara.
Ndio. Ndio. Na isiweze ku happen kama. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ameweza kutishia kwamba ataweza kuiachia na kuweka wazi kwamba tayari washarudiana, ili kile ambacho wamekiandaa kukipanga kama surprise kiweze kubuma na kisilete matokeo ambayo wao ile wanayategemea.
Ndio. Ndio, ambaye kwa upande wake amesema surprise pengine inategemewa kwa happen siku ya tarehe 2 mwezi wa 7, ambapo kuna tamasha lao.
Yeah. Saba.
Tuna vitu vingi hapa vya kusogeza mezani kwetu. Ushindi wa video yetu, naomba usisahau kutokea maoni yako ya comment section, kulike na kusubscribe, tukomesha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Naitwa Bella.